Twakwenda kufunga alama. Ukimezwa kwenye masomo kuna makundi ya vurugo. Hata kanisani ukamezwa na makundi ya vurugo utapotea. Jiandae katika maisha yako. Junga kweli yako jinsi ulipookoka na kweli ya Mungu, thibitisha ndani yako ile kweli ya Mungu ndani yako. Na Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipoteza, ukimezwa, utapotea sana. Mwalimu wangu mmoja darasa la nne sekondari akaniuliza, Kwibe, katika darasa hili nani anakushinda akili? Nikamwambia naogopa yule kijana huyu na yule wananishinda sana. Akaniambia hapana, ufanye urafiki na wale watu. Mtu wa akili masomo, fanya naye akili, fanya naye urafiki, atakusaidia. Sababu kama kuna swali kidogo na kushinda atakusaidia. Lakini katika njia ya kwenda mbinguni tunatakiwa tuwe na kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu tu ndio njia ambayo ndio neno utakapolishika itakufikisha mbinguni. Lakini ujazare wa malaika wa shetani yuko kila fasi. Hata humo kanisani kuna malaika wa shetani. Hawajui kama wanafuata nini kanisani. Neno la Mungu linahubiriwa, linasomewa, yuko pale tu akitoka nje, aela yake. Ehe, hivi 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 hivi. Maana yeye ajali neno la Mungu. Andaa kweli ya Mungu ndani yako, usiipoteze. Usimezwe na malaika wa shetani, wako kila fasi. Na hao wana maele sana. Kazi yao, mlisema hapa sijue usutwa, sijue nini ule mtandao hapa. Na ndio wale watu walijibu hapa niwasikia. Inawezekana ni wafana ule mtandao. Hauna maana. Wewe unasema nini? Ule mtandao una kazi gani? Ule mtandao unaonyesha nini kwa Kristo? Ni kukupoteza tu mara moja. Sababu wa usuto, kama mwenzako anaendelea vizuri, utapenda nini? Umwaibishe. Jamani, Yesu anasema yeye ndio kweli. Ukifuata kweli ya Yesu na utapata uzima milele. Lakini baadhi ya watu wengi wanapoteza haki, wanapoteza ukweli. Hata ndani yetu wengine wana njama tu za kuaibisha hekima za watu. Anaweza kuwa kwenye kundi fulani pale, yenye atazungumza pale, atapenda tu akuumize wewe, sababu sijue kwa nini yeye aende na maneno kama haya. Yule kwa mgambo yangu mimi naweza kumwita ni malaika wa shetani, sababu anaacha Mungu anaingia ya ulimwengu. Mtu kama yule, Wabembe wanasema kama kuna mtu fulani anaita orange londo londo ala ala kibalo msengi ama tuambiwa bole chuchu. Wabembe wanasema hivi ama alira elondolondo alamu atenu bana benoshicholo mboka kila mboka mwenye mahuse a ashi a tuka mbolo mangasa bashitene nibo kano atiti achonyata kila kimichinga kyonyata. Sasa zile kundi za masuto zile, wale wasutwa wataongea huko, wanaongea huko, wanaongea huko. Kesho yake yule aliyosemewa tayari ile maneno inamfikia. Tunaona ngomi basi matenda oh utaombwe utaomanya. Kina maana gani? Baadaye wewe kufika kwa yule mtu hata apate shida hautapafika. Bwana tumie. Sababu gani? Utajua yale niliyosema ule mtu tayari amesikia. Je, kwa Mungu utafika? Wanasema kaa njia ni nyembamba. Wale watu wa kweli ndio watakapopita pale. Sababu mmejiandaa.
Unaweza kumkosea mwenzako, lakini kumwomba aroje wanaosamehe urumini sio nyepesi. Aswali lombo usamehe ndio hiyo ni kweli. Nimwache ubwana hapa afu niende kuomba msamaha kwa nani kule kwa wangu kule. Biblia inakataa ile, inakataa ile. Baadhi ya watu ndio wanatumia. Anaweza akamkosea mtu fulani ambao wako naye pamoja na akaache ile aende kuomba msamaha kwa mtu mwingine. Ila iruhusiwe kanisani, ila iruhusiwe kwa watu wa Mungu. Biblia inasema kama inafaa msameane nyinyi kwa nyinyi. Watu wanapoteza kweli yao. Ukipoteza kweli yako ndani yako, macho ya Mungu yaoni. Hata utoe magari na magari, hata utoe nini, uso wako na Mungu hakutaona. Unatakiwa uwe mkweli. Usipokuwa mkweli unapotea. Watu wengi wanapoteza ukweli wao. Wandugu wanapoteza ukweli, ndugu na ndugu wanapoteza ukweli, warafiki hivyo na hivyo, watu wanasumbuana. Sasa ni aibu sana uwe msuto kama ndio msuto, mimi nashinda kuvisema. Sasa ukosee mwenzako kila siku, wewe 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 wewe, hata kumsalimia jambo ndugu yangu, utasikia aibu, utasikia aibu. Sababu gani? Kuliko kumtendea kweli, unamtendea maneno yasiyostahili. Sasa maneno ya kumchambua, ya kumshafu, sijui kushakashafu, sijui nini, mimi sijui Kiswahili sana sana. Mkashifu. Watu wengi wanazingatia kuwa malaika wa shetani. Kwa nini Mkristo ukose kweli ndani yako wewe, upoteze kweli yako ambayo ndiyo itakuamanisha na Mungu, ambayo ndio itakufikisha kwa Mungu? Sasa ukae kwenye makundi ya kuharibisha watu, ni aibu, ni aibu, ni aibu sana tena sana. Watu wa ulimwengu watasema, je, ule mimi ni Mkristo? Tazama akienda hapa akikutana na watu fulani, mwingine asiseme, lakini sauti yake tu. Anapenda apate wafalme, anapenda wameze. Kwa akili yako wewe mwenyewe, kama huko Mkristo, ukiona mtu huko karibu yako ama huko na mtu fulani, kazi yake ni kusema sema tu wewe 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 wewe, maana asikupe hata wakati ya kusema. Chunguza akili yako, huyu ni malaika wa shetani, huyu ni malaika wa shetani, huyo sio mkweli. Soma Biblia Mwanzo 3 tuone malaika wa shetani jinsi alimlaza Eva chini. Nani atasoma pale? Hakuna Biblia, wamama wabinti, hakuna Biblia pale. Soma mbio Mwanzo 3, anza pale mpaka 5, basi tusikilize pale. 1 mpaka 5. Tuone shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Mwanzo 3:5.
1:5.
Nasoma katika jina la Kristo.
Asante.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, "Je, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?" Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Amen.
Amen. Unaona, unasikia kisi nyoka alijipanga. Mungu alikuwa na uhusiano mzuri na mtu. Alikuwa na kweli yake na mtu Mungu. Lakini Mungu shetani alijipanga sababu alipenda angushe mwanadamu. Akasema ukifanya hivi vile ambavyo Mungu alikukataza utakuwa sawa sawa na Mungu. Ile ni mipango shetani alipanga, alipenda tu ajipimishe na Mungu. Na wewe labda jirani yako ni sawa sawa na nyoka. Labda jirani yako ama rafiki yako ni sawa sawa na nyoka. Amka wewe usinziaye, tuliambiwa na mhubiri wiki iliyopita. Amka, amka, asikuzamishe. Tazama kweli ya Mungu mbele yako. Kweli ya shetani ipo na lengo lake tu kujipima na kweli ya Mungu. Na Bwana tuhurumie. Watu wa Mungu, msitumikishe kweli ya shetani katikati yenu. Mahali popote ulipo, chunguza rafiki yako, chunguza ndugu yako, jua kweli yako. Je, hayo anayoniambia itanifikisha mbinguni? Labda nataka tu wewe na mtu mwingine muachane. Malaika wa shetani katikati ya watu wana mipango tu ya kusambaza watu, watu wasio na ushirika, sababu maneno yake sio makweli, alingana na maneno ya Mungu. Kazi yake ni kuchoma watu tu, anapenda wazamishi. Wana wa Mungu, ni lazima tuwe macho na yale makundi yote yakumezwa na malaika na shetani, wakiyakubali hata kwa mtu fulani hawatafika, sababu wamejengwa na kweli ya shetani ambao Eva ama Adamu wa kwanza alimezwa naye, yeye na Mungu wakajenga kibambazi. Bwana tuhurumie, tusipoteze kweli ya Mungu. Mungu anapenda watu wake wawe mkweli. Ukiwa mkweli, Yesu, yaani kweli ya kila mtu Mungu anaijua. Kweli ya kila mtu Mungu anaijua. Unaweza kukosea mwenzako mfano, alafu hii taarifa yako ijulikane sehemu fulani. Hapo Mungu aliyotenda. Idani nojo au chikiri na totende voni voni. Totende voni voni. Mtoto wa Mungu. Mtoto mkitoa tenda wika nase wasala. Lakini sababu watu wengi wanajengwa na kweli ya shetani, kusikiliza kweli ya Mungu sio rahisi. Kutengeneza sio rahisi. Kweli ya Mungu inakamilishwa tu na matengenezo. Bwana asifiwe. Ukitengeneza na mwenzako, Yesu Mungu mbinguni anatiki. Sababu gani? Kila mmoja wetu hapa Mungu anajua kweli yake. Mungu anajua kweli ya kila mtu. Unapokosea mwenzako tayari anafanya alama ya X. Sasa wewe Mkristo, lini ulianza kazi ya Mungu? Maneno ya Mungu uliyasikiliza tangu lini? Sababu gani usiogope shetani? Sababu gani uhunde uhasama? Sababu gani ujenge vibambazi vya Yeriko? Vunja Yeriko vibambazi vyake. Kuna juzi nimesikiza kwaya ya Dar inaimba na watumishi wote kwenye mstari jinsi walibomoa vibambazi vya shetani vya Yeriko. Na Wasutwa kazi yao ni kujenga vibambazi vya Yeriko. Tengeneza kinywa chako, tengeneza ulimi wako ili upate kushuhudia ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu utoke katikati ya watu wa Mungu, usijenge vibambazi vya Yeriko. Watu wa Mungu, tusionekane kama watu wa ulimwengu. Tumejengwa na Roho wa Mungu, tumejengwa na neno la Mungu. Tutashinda shetani tukiwa na Mungu. Lakini ukimkaribisha malaika wa shetani kwako ama ndani yako ajenge, kila siku shida za shetani tunakumiliki, hata magonjwa, hata majaribu, sababu wewe na Mungu mshajenga kibambazi. Sasa wewe una macha, nasema macha shetani kila jaribu alwambo longe na simu awanguwa longe na wala au ndugu wana wewe kina. Sababu gani? Umeshapoteza kweli ya Mungu ndani yako. Labda umeshakuwa mtu wa shetani. Bomoa kibambazi. Watu wengi wako hivi, hawajali kweli ya Mungu. Mungu alikuja sababu wewe ukamiliki mbele. Ukifanya kosa uulizwe, hata mwalimu akaweza kutembelea wewe. Mungu ya mtu fulani. Wewe utabisha tu. Mwalimu, hapo tupinga kila. Jamani, Mkristo anajenga kwa msamaha. Ukisoma sera ya Bwana, eti ungamile dhambi ni kwa nini? Nikataa msamaha wewe, ama kusema kama mimi kukamilisha neno lako, wewe ni malaika wa shetani. Wako, sema usiwaze kama wako. Nyoka aliangusha Adamu na Eva, walianguka na walikuwa na hii ulimwengu mzima walikuwa na Mungu. Lakini sababu walisikiliza maneno ya shetani, nyoka mjanja. Sasa na mtu mjanja katikati yenu ama katikati yetu mjanja akituweza tunaanguka. Mwalimu alisema hapa kama kanisa liko magumu, liko katika magumu. Kanisa la Mungu ni kuomba Mungu tu na shetani atafukuzwa. Amen. Hili litaendelea mpaka mwisho na itajaa yote. Kuna watu kanisani anasema kama vile Ronje kila siku Bwana anikalaka. Ndio kiti chake na mimi ni hapa. Wengine bangu wanasa kwa mimi tu ya mchwa. Itaronje kutamba tamba basi ya uachi. Lakini ukiwa na Yesu shetani anatitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akipanga kitu shetani kwa mtu wa Mungu akipita akifika. Kuna mtumishi wa Mungu pale kambini, Donachelo Lacha alikuwa anasema hivi katika ushuhuda zake ndani ya kanisa, hata unatiliwa sumu maji, unapoombea chakula, Mungu fanya baraka, fanya vitamini chakula na hivi, utakula na ile sumu itakuwa vitamini ndani ya mwili wako. Sababu gani? Sababu Mungu ametia mkono. Baadhi ya watu wanakaribisha shetani bila kujua. Usipomtegemea Yesu mia kwa mia, shetani atakuzingia. Shetani atakuzingia. Kweli ya Mungu ni kweli ya Mungu tu. Kweli ya Mungu tunapaswa kuwa nayo. Na tunasoma Waebrania 10:22 mpaka 24. Tuone jinsi watu wa Mungu wakiwa na kweli jinsi wanaomba. Wawe watu gani? Mabinti, daftari pale hakuna vitabu, sango iko pale. Vitabu hakuna.
Hata majina yenu kichwa changu shanipotea. Nina muda mrefu sihubiri. Waebrania 20 na ngapi? Waebrania 10:22-24. Tuone agizo la Mungu katika kweli zake.
10:24 hadi 20 na ngapi?
22, 24.
22, 24. Na tukaribie wenye moyo wa kweli, kwa utulivu, kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyoni, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
24.
24 nasema, tukahangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi.
Amen. Nasema kama leo ina neno moja tu, neno kweli. Sina maneno mawili, ni neno moja tu. Wakristo wenye kuwa na kweli ya Mungu, cha kwanza ndani yenu muwe kweli tu. Yaani usiwe mtu wa kudanganya danganya, usiwe sutwa, usiwe mama wa makundi, usiwe baba wa makundi, uwe na kweli ya Mungu ndani yako. Je, kweli ipo? Kweli ya Mungu ipo? Tunaombwa ndani yetu tuwe na mioyo ya kweli, tuwe na imani ndani yetu. Imani ya nani? Tuwe na imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, jaribu zote utazishinda. Ukiwa na imani ndani yako, jaribu zote utazishinda, sababu unamtegemea Yesu tu. Uko na kweli ya Mungu ndani yako, hakuna kenye kitakuzuru. Na ndio maana wale wasutwa hata waseme nini, yasikilize. Mungu atawapatisha aibu siku moja. Wasutwa wote hawataingia mbinguni. Wasutwa wote watazama mlangoni. Na wasutwa wanaanza kujulikana hapa hapa ulimwenguni, sababu siri zao zote zinagunduliwa na Mungu. Kazi yao ni kuvunja mioyo ya watu wa Mungu. Bwana tuhurumie. Anajua kama wewe uko imara kanisani, atakuja kukupulizia sijue nini pale. Atakupulizia, atakulipikiza maneno ya ajabu. Sababu shabaha yake ni nini? Umezwe na shetani. Rosa mwana anasema tuwe sawa sawa, sijue tujipange sawa sawa. Ukijipanga sawa sawa mbele ya Mungu, malaika za shetani zitakwama. Bwana asifiwe. Hata wajipange namna gani, watakwama tu, sababu Mungu hawezi achilia mtu wake kamwe hata siku moja. Ukiwa na kweli ya Mungu ndani yako, Mungu akuachilie hata siku moja. Tuache dhambi. Ukitenda dhambi, ukiua, ukiumiza watu, dhambi ni aina nyingi tu. Wewe na Yesu ni bye bye. Sababu yeye na mtu wa dhambi sio marafiki. Kweli ya Mungu inakwambia achana na dhambi, sababu ukiachana na dhambi utapata uzima wa milele. Wakati ulipobatizwa wewe, wangapi fanya mkono kwa juu?
Wangapi washabatizwa huko? Mimi wa kwanza napandisha mkono wangu. Wangapi? Kwa sura ya kupanza mkono. Ukubatizwa wewe? Wangapi? Si waona mikono yenu vizuri. Waliobatizwa. Ukibatizwa unaacha yote ya kale mule mule majini, si vile? Unatoka na Roho Mtakatifu. Achana na ya kale yote, mwachie Mungu nafasi ndani yako. Hatakuwa msutwa kamwe, hatakuwa mwingine muumizaji kamwe, sababu ulipobatizwa wewe na kale yote yanaenda, unapanda unasimama na utukufu wa Mungu. Kuwa na tumaini. Mtu wa kweli atakuwa na tumaini gani? Tumaini ya mtu wa kweli, sababu kuna ukweli wa Mungu, ni kuurithi ufalme wa milele ambao Yesu mwenyewe alitulaga sisi, na waacha ninaenda kuandalia makao. Wanani? Wasutwa tena kwenye makao ya Mungu? Wasutwa wafiki. Sasa kwa nini wewe ukwame kwenye mlango? Kwenye video siku moja niliona kwenye simu yangu, kuna njia nzuri na njia nyingine kwa pale. Malaika wanafanya mikono hivi. Mmoja sijui wazungu ni wajanja, ule wa shetani ndio mweusi. Ule wa Mungu yeye anakuwa nyeupe. Ndio maana wablack na wazungu huko wanapana sana. Sasa ilikuwa hivi, si njia ni nyembamba, watu wanaenda. Ukifika tu sehemu fulani hivi, ule wa Yesu anafanya shingo pembeni hivi. Yaani yeye anakukataa. Ule wa shetani anakukaribisha, unaingia. Mwingine, mwingine, mwingine. Sasa walioenda sehemu takatifu ni wachache sana. Wachache. Na wengi mno walienda sehemu ya shetani. Kwa nini? Tukiwa ndani ya Yesu, ndani ya mtu wa kweli, tena tupotee. Hiyo ni kweli? Wandugu, ni lazima tukumbuke, tuamke kama vile mhubiri atufikie ile siku. Tusipoamka, kazi yote tunafanya inaweza kaenda bure. Biblia inasema tuwe wa kweli. Yale yote unayozungumza wewe juu ya mtu mwingine, kumharibishia hekima yake, kumharibishia heshima yake, omba msamaha. Tafuta kweli ya Mungu ndani yako. Tafuta kweli yako ndani, kweli ya Mungu ndani yako. Sababu unaweza ukamkosea mtu, lakini kuomba msamaha kwa mtu sio rahisi. Chunguzeni. Kila mtu atafute kweli mbele ya Mungu. Usipokuwa na kweli utapotea, utaenda kuzimu. Na kila mmoja wetu anategemea kama siku moja atakaposhinda ulimwengu huu ataingia katika uzima wa milele. Sasa tukikosa upendo katikati yetu, ndio amri ya mwisho Mungu aliacha, upendo. Sasa ule upendo tunaupoteza. Hapa tunaambiliwa tutembelee watu waende kuna yeye pole. Ile ni upendo kubwa ya Mungu. Lakini sababu umejengwa kwenye misingi ya shetani, misingi ya usutwa, hata niseme hilo mwalimu alisema, kwa mtu haufiki. Kweli ya Mungu haiko ndani yako. Ukipoteza kweli ya Mungu, jua kwamba mara moja unaenda kuzimu. Baadhi ya watu wanasikiliza tu ni kawaida, unaona kama ni kawaida tu. Kawaida ni sawa tu, lakini siku ya Kuzama ni ajabu. So Mezali 23 kwa 23. Mimi wa binti majina yenu nishasahau.
Mithali
Yo soma soma. Mezali
22, 23, 23, 23 inasema hivi: Inueni kweli, inueni kweli, wala usiuze.
23 23.
Naam, hekima na mafundisho na ufahamu.
Asante.
Amen.
Amen. Eti tuinue mikono kwa juu. Tuinue mikono juu sisi wote. Eti tuinue kweli. Tuinue kweli. Yaani kweli iwe ndani yetu. Kweli iwe ndani yetu. Tusipenyeze. Tusiumizane. Tukiinua kweli na Mungu naye atashuhudia kweli hao watu wako ni kweli yako. Tuinue kweli ya Mungu. Kama vile mtumishi alisema hapa, mwalimu wa kanisa, eti kanisa ina majaribu. Wale ambao wana kweli ya Mungu watapelekwa na upepo. Biblia inasema kama ukijenga juu ya mwamba, hata nini ifike, hata uragano. Unajua uragano? Ile pepo kubwa. Unaitwa Lola. Nafikiri Lola. Ukijenga juu ya mwamba, hata pepo mkali uje namna gani, hauwezi kukupeleka. Utakuwa imara tu. Wale ambao imani yao ni kidogo, wako changa katika imani, ni kweli ni lazima wapelekwe. Ni lazima wapelekwe. Kanisa nimesikia ile ya papa kama Chichi nayo bofe yake naye alijitenga na yeye naye anafanya ya kwake. Watu wengi wanafanya kwa sababu business ya kupata pesa. Wengi wanasema hapa Papa Kwibe na Lwambo fulani chote kanisa mmoja ite. Na ndio maana watu wengi wataenda. Kwa kweli mimi siwezi wadanganya. Mimi nimesoma masomo ya business ya franga. Kutoa kila saa pa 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 hivi, siwezaki. Siwezaki, siwezaki, ni kweli yangu niwaambie. Huyo mtumishi huyu hapa. Huyu ni mkubwa yangu huyu. Hivi mimi naitwa na baraka sana kufranga. Sasa bwana mdogo, nino pile yaye, ikiwa nyumba vile yaye, ndio nini? Katika ndo ya zile. Kweli kweli, ile iko ni lazima tulipe. Watu wanasema hela za kanisa zinalika. Hata na sisi tuende tukaone kanisa huko. Je, unaenda na sura ya nini? Sura ya faranga wewe. Utaweza? Unaenda kwa sababu ya faranga. Maana yake unachoona kwa kichwa chako wewe ni faranga. Utaenda kwako. Biblia inasema kama sijue ni Mwanzo ngapi pale pasema. Ni Musa ule akagawa makazi kanisani. Ikabidi kazi ilikuwa nyingi. Na ndio maana maidara ilikuja, ingekuwa kama mpase mwenyewe tu ndio aongoze kila kitu. Wewe utakuwa sasa hapa, mwingine hapa, mwingine pale. Sababu kazi ya Mungu iendelee. Sasa wewe utakuwa mpastor tena wewe mtu wa franga. Tutakuwa tunazishiba tu mara moja. Hii gari kama ikununuliwa hapa. Lakini sababu Mungu anapenda kila kitu kiwe kweli yake, ndio alipanga kazi, kila mtu na kazi yake. Lakini kinachopelekwa huku nje ni kama pesa zinalika kanisani. Pesa zinalika kanisani. Watu wanapotea kweli. Sisi watu wa pesa mkila kikao tunatoa ripoti na mikono inapigwa kwa jina la Yesu. Amen. Na mikono inapigiwa. Na ndio maana msikie mwalimu Kizenga anasema kikao utakuwa siku fulani. Wewe njoo. Usiwe kule nyuma tu ya kaba kaba watu bana bila kina bila. Wewe kuja usikie ripoti. Ungetoa ikao. Umeoka bana mboka.
Wanafanya kanisa za business. Ndiyo hii yetu nilisikia kushakuwa mbili za mpya, wafua na moja. Kuna wengine wetu kule East waishakuwa na nyingine, na kama mwalimu alishasikia fununu eti baadhi ya watu hapa wafateni kule, sio shida. Tukiwa tatu hapa sisi ronshe, si tutaendelea tu, si tutaendelea tu. Na sio rahisi kupata watumishi wa hekima, sio rahisi, sio rahisi kuacha watumishi wa hekima. Kwa utakapokwenda kule utaenda kuzama. Jamani, neno la Mungu linatuambia tuwe wa kweli, tuwe wenye kweli kwa kila kitu, tuwe wenye kweli kwa kila kitu. Na sawa madaraka isiumize mtu. Kanisa hili kazi yake madaraka kubadilika kila wakati, ndio asili ile kanisa. Tukifanya kura kama kuilele wewe fedha unaisha tayari, niko chini, mwingine achukue pale, ni sawa, ni kawaida, na mwingine na mwingine, ndio desturi ya hili kanisa. Lakini ukiwa sutwa kanisani, watu wa Mungu unataka sio wote ni waleta kampanye, kumbe watu wa Mungu bekirere anichi bekirere mitandechi na bitire mitumichi. Watu wa Mungu, tujengwe na kweli ya Mungu ndani yetu. Tukiwa na kweli ndani yetu, kila kitu kitaenda vizuri. Ndiyo nishasema mengi, nataka maliza. Niliwaambia kwamba Mungu ni mtu wa kweli, anapenda tuna kweli yetu. Soma pale, soma Roma 5:1-2. Kisha pastor wewe utasoma Isaya pale 56 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Roma ngapi?
Soma Roma 5:1 mpaka mstari 2.
5:1-2.
5:1 mpaka 2.
Ndio inasema hivi: Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mbili na mwisho, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo itasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Amen. Pastor wewe soma pale. Isaya 56. Si kilembe kile. Ile mstari wa kwanza na wa pili. Watoto lazima wawe tege sikio, wengi hawajui kilembe, lakini lazima wao wanafuatilia.
Mstari wa pili.
1 mpaka wa pili.
Mwene ombe abuya bake batombi mulongete na iteta hile bululi lumbaka nosohomya inahila balya bali balinyemya ichose ikukulwa ibocha na cha kulinganya inahila balya bashaeta yasona.
Sawa, Bwana. Jamani, sijui kama watu wamefuata vizuri. Nilisema neno langu ni kuwa na kweli. Kweli inataka kutenganisha wewe na shetani. Uwe mtu imara ndani ya Yesu Kristo. Usiwe mtu wa kufanya mipaka na watu wengine. Watu wa Mungu ni lazima wawe imara. Kama ukishahesabiwa haki na Mungu, Usitende tena maneno ya shetani. Achana na shetani ili upate kuhesabiwa haki, ili kweli ya Mungu izame ndani yako. Maisha ya mwanadamu ina magumu mengi sana. Wakati mimi nilikuwa mwanafunzi pale Uvira, ukatokea kifo fulani barabarani, vijana wakapiga maskari, wakavunjika mkono askari moja. Kwa bahati mbaya sisi tulikuwa na kilio nyumbani, kulikuwa vijana mmoja wenye wivu, wale maskari wakakuja nasema muya ajabaji bamuimba wale, tukafungwa tukaenda mpaka BSRS. Wale wanajua BSRS wa kule Kongo ni maskari wa upelelezi wanakula hela sana, lakini Mungu ni wa ajabu. Ulipofika kule ule agent wa BSRS sema kama vijana hawa mjipange kule mbele, tujipanga mbele. Lakini wale maskari, sababu Mungu alijua kweli yetu, walisema hapana, vijana wote hawa hakuna mmoja ilikuwa kundi la wale wenyewe walitupiga. Na mmoja alikuwa amevunjika mkono. Labda hata na wewe Mkristo unaweza fanya njama za kufundisha mtu mwingine. Hii ni shida katika maisha yako. Hapo tunaambiliwa kwamba tukishahesabiwa haki, hii neno la mwisho, tukishahesabiwa haki na tuzidi kuwa na imani ndani yetu. Sababu gani? Tukiwa na imani, Mungu atatusaidia katika maisha yetu, hatatuachilia. Sababu kweli ya kila mtu, wewe ujue kweli ya kila mtu hapa. Mwalimu mkuu wa kweli ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Huyu ndio Bwana wa kweli. Lazima labda unaweza kwenda katika maneno yenu ya usutwa ukapoteze njia yako ya kweli na ukazame katika maisha ya Mungu. Unaweza ukazame katika maisha ya shetani. Sababu gani? Unakosa ukweli ndani yako. Hata mabinti ukipata mchumba pale utasikia ule ndomo haki ati limeso ati na ule kijana aliacha sababu yake ilivena yo chako basi fulani wabembe mtu akirudia nyumbani akiwa aero mtu okulu aona nikenge hiyo ndio wale mwana wachwa mo weta. Sasa wewe huyu kijana aliacha kweli kule nyumbani. Kufika kwa mchumba sasa ninabeto hapa hapa hapana hapana hapana. Sasa ule kijana aliacha kweli baba yake sema papa nitarudiana. Papa anajua kama atarudia ile azimio ya mguu wa kuku na ile si ndio figo kwa Kiswahili sijui. Sasa kijana anaye anasema kuni ni oto angana ata emine numse amsa. Sasa ule mse watete njama chini ndio ule ngale aja. Utonga tamsenge manganga hiyo ndio ndi na nachoka manga sana. Niwe chumbe. Chumbe nati. Makambo watichi. Hata uno kwamba kacha ngai noko ndaino. Utwisto watubuye. Munde o ole muto esuma onke wale msemto. Mwae baya. Ule kijana anarudia kwa papa kuku hii, nguo kuku na mpigo hii. Sasa ule mwenye alikataa mchumba yake. Hayo ile umeshuka watu nda make makele kule kile ya mtero. Mbaka sema ngo mama ausina kama mchumelera. Ina kama mchumelera. Kweli ina kama shikuli ya shetani lo makawe apa atole kwa maka kwa kelomo. Na ina ke ashkalia. Waamini yule kwamba yule mpaka shimtonga timitukali. Na wale waloko ndunu walo emo asimo ya lala. Wana mbona mabio oto nini? Nini itoliwa ni Mungu. Sasa ina keshile mfatili. Ayo so aya omutukali. Nakonge ashati imeka mabo amona wa kunbwa shikini tende wa ewa. Bwa masecha, metoto masecha boga. Na mimi abana mabyo lina kwa lo kwa mama sisi usho ina kwa lo emo wala emo mia mabyo umtemo ole kumano. Tawala ni mwenzake. Ni sawa hata kanisani. Mtu anaweza rarua mke mwenzake awe mke wake.
Na aache mke wake. Yanatendeka. Utajua mwanamke mwenzangu ni rafiki yangu, kumbe yule rafiki yako anapenda bwana yako. Wewe usiko tajiri mfano. Mimi nilipita mtoto mkubwa pale Baraka. Alimwacha bwana yake sababu mali ziliomba. Huyo anamjua Roho. Unajua Lenoi. Alikuwa na hela, lakini aliomba. Alipoomba na Mungu akasema ashina na maendeleo. Amen. Na tunalapa hivi atalo ale atalo egi jomba ono bino. Ngoba na kepako musha. Ekele kweli ya Mungu. Ele lapo ya Mungu mpaka luku. Sasa ubwanda mwe nobe mwabyo ubyola mtu mwabyo nako kashimanga ashimoke era mutu ashimo satama a. Ula mtu watu au tawala chimanga watu. Balacha ola jame. Mwabyo Bwana. Hii chimba mtu nose na ilo ho. Katika njia za Ukristo inafaa tujipange. Tujipange sana. Tuwe na kweli ya Mungu ndani yetu. Neno letu linasema tuwe na kweli. Tukiwa na kweli ndani ya Yesu, kama vile yeye anajenga baba yake, na yeye atajenga kwetu. Na Bwana asifiwe. Amen.